Huyu hata ni wa nini huyu?
Msimchape, msimpige.
Unajua roho yangu,
Msimpige.
Ah, we nawe.
Wachaneni na yeye, wachaneni na yeye.
We nawe na huyu kijana wako mwenye mnakoni watu.
Mtulie, mtulie, mtulie.
my heart is hurting.
Hatuwezi tulia.
Sasa mnataka niwatolee wapi pesa?
Sasa unataka kuniulia msichana wangu na pressure.
Na juu sina. Itabidi mngoje.
Eh? Umelea kijana wako venye unataka, alafu sasa mimi msichana wangu ona venye ako vizuri.
Hakuna mzazi ulea mtoto wake vibaya.
Ongea hapa. We are wasting time.
Hapa hakuna.
We are supposed to catch flight.
Msimpige. We.
We are supposed to catch flight with mom. Mnatuwestia time hapa.
Hello guys, manze, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys. Masoko unajua mnakumbuka kenye ili hapa ni manze, so Lilian alikataa gari, alafu hapo pia kuna dem fulani alikuja hapo manze akasema sijui ni yeye ndio bibi ya Ken manze. So story ikakuwa hapo mingi manze. Na kumbe Ken kuna do yenye walipewa. So ikabidi huyu demu akaenda kuripoti hiyo kesi kwa wazazi wake. So wamekuja na mamake, wakasema wanatafuta Ken na mamake at least tujue hiyo story ilikuwaje mpaka hiyo gari ikanunuliwa, sijui kuna pesa walipewa. Ya manze, so ukoaje?
Niko poa.
Uko poa?
Mm.
Wewe ndio mama ya Rulin.
Eh.
Oh, ukoaje?
Siko poa.
Uko poa? Mbona?
Kuna mtu ametuchesea hapa.
Sawa. Aje mama Ken?
Niko poa.
Uko poa?
Mm.
Ken ukoaje?
Niko fresh.
Uko fresh?
Yeah.
Gari iko wapi? Hujakuja nayo bana ama ilikuwa ya show?
Hapana, gari iko na mambo zake. Yeah. Ndio maana sijatumia.
Kwani uko na gari? Gari gani?
Hajakuambia alinunulia pipi yake gari. Kijana yako ni mkora, anafaa kurot in cell.
Alinunua gari?
Alinunua gari. Kwani hajakuambia?
Hajaniambia.
Unaona mtoto mwenyewe ni cabbage, afadhali ungesaa wheelbarrow.
Ken, ulinunua gari?
Aje.
Hebu mtupee pesa yetu. Sasa nyinyi mnanunua gari na tunawadai. Eh?
Sina habari, sina story ya gari. Ulinunua gari na pesa gani?
Ile tu ndo ulinipea ya biashara hiyo.
Ndio umenunua gari?
Pesa gani mama yako akakupea? Pesa yenye alichukua kwetu. Si useme tu, kumbe hata wewe sasa mam ndo uko na maneno na ulikuwa unasema eti oh. Kumbe nyinyi ni wakora tu nyinyi wote.
Hebu ngoja kwanza nikuulize wewe. Wewe unajua huyu?
Namjua.
Unamjua aje?
Ni mama wa church, tunaenda church moja na yeye.
Unaenda church
Nashangaa anaweza nifanyia hivyo. Eh.
Na huyu unamjua?
Eh, ni kijana wa huyu mama rafiki yangu. Eh.
Sasa mlijuania aje mpaka wewe unajua huyu anadate huyu? Unajua ana plani kuoana?
Eh, najua.
Unajua?
Mm.
Yaani alipeana na okay waoane. Mlielewana, mlikaa chini kama wazazi mkaelewana waoane?
Hapana, hatukuelewana waoane, lakini kuna wakati walikuja kwetu wakiwa na shida, wakatuomba pesa. Kuna kesi walikuwa nayo, wakatuambia tuwasaidie. Na mimi nikaona juu ni rafiki yangu huyu mama, nimsaidie tu. Eh.
So wewe ulisema sijui mna plani kufanya wedding. So mama yako hajui?
Tuna plan. Anajua, si eti ajui. At first mama alikuwa amekataa, but juu dad alikuwa amekataa pia. So because there was love between me and Ken. Sasa nika convince mama yangu akakubali. Tulikuwa tumependana na Ken, alikuwa nadhani Ken ni mtu mzuri. Sasa nikakuja nika convince mom, ndio sasa nikampeleka Ken kwetu. Na mom pada na dad wakakubali, but at first walikuwa wamekataa. Na wakasema sasa watatusaidia tu na roho moja cause nimependa huyu kijana.
Na mbona unasema eti hakuna harusi?
Sijasema hakuna harusi.
Unasema hamkuelewana.
Ni venye mimi nimekasirika sana. Nataka huyu mama na kijana wake wanipe pesa yetu. Sababu saa hii hata mzee ananifukuza. Eh.
Alafu unajua huyu ako na bibi mama?
Baby mama najua. Lakini kwa saa hii nadai pesa yangu. Wanipe pesa.
Wa. Sasa mimi hizi story zenu sizielewi.
Hata mimi nimeshtuka.
Eh?
Oh, unashtuka nini?
Ah ah, unashtuka nini?
Unashtuka nini wewe?
Pesa mlitupea ya biashara.
Haikuwa ya biashara. Si ulisema mko na kesi?
Mlisema mko na kesi.
Hamkusema mko na shida ya biashara.
Hamkutuambia story na biashara.
Hamkusema biashara.
Sasa sijui imefikia wapi tuanze kudaiana.
Ona sasa mam, ona watu ni wakora. Mtoto kama mama yake.
Ha? Ah ah. Saa hii watupe pesa yetu.
Mtoto tu kama mama yake. Mtupe pesa tuende.
Ken, pesa ulifanyia nini?
Eh, tunataka kwenda.
Na mama mwambie uko na flight to catch. Hatutaki
Ulifanyia pesa nini?
Na kwanza eh.
kukaa hapa. Tuko na business trip na mam.
Hebu hata nyinyi mkuwe wapole kwanza.
Ah ah, tunakuwa wapole saa
Hakuna kuwa pole.
Pesa nilikupea ulipeleka wapi?
ngapi? Hebu harakisha tuulize kijana wako.
Yeah, madhe vile ulinipea do ulisema nifungue ka biashara.
Eh,
Yet nilikaa chini nikafikiria hesabu zangu. Nikaona is better nionge na Lilian kaa tunaweza rudiana ma.
Ukaenda kununua gari.
So nilikuwa naangalia huyu ile ya
Ulikuwa undecided.
huyu kijana si ataniua mimi.
Sa hiyo wakati mama mtu alikuja akakula
Ah ah, muane huko lakini
Huyu kijana si
chakula yetu.
mtulipe.
ataniua. Sasa hiyo ni mambo gani?
Mtulipe.
Hebu ngoja nikuulize wewe.
Kuna pesa mliuza shamba?
Ndio. Tuliuza.
Na pesa nyingine hao wakawapea. Nyinyi mnajua waliuza shamba?
Hatujui hizo.
Hatujui stori za shamba.
Kama alikuwa ashausha shamba, mbona akujie pesa kwetu?
Mbona wakakuja kutukopa?
Si angesort problem zake na hiyo pesa ya shamba.
Kumaanisha pesa yetu ndio hii walinunua gari.
Na mama kweli nitaenda hata kuishi wapi huko?
Enda waambie kijana wako alete hiyo gari.
Ashausha shamba, sisi tunaenda kujenga wapi vile mlikuwa mnatupangia eti kutuchengea surprise house huko.
Kijana wetu.
Wakwende.
Sasa Ken, hii ni maneno gani unanieka mimi?
Bro, gari iko wapi?
Unajua mam, si kwa ubaya, unaona? Kuna tu vile mpya nilikuwa nafikiria, unaona?
Ulikuwa unafikiria nini?
Alafu dem unaona sasa si ati mimi nilikuwa nimemlike ile vile, unaona? So ni ile tu ni best yenyewe uko nao huko. Nilikuwa nafanya tu ndio nikufurahishe.
Sasa maneno ya beshte na maneno ya pesa, mimi nakuuliza maneno ya pesa.
Ujue dad is losing patience. Dad is losing patience.
Unaona hata saa hii ndio huyo ananipigia simu.
Anakupigia.
Ananiuliza hiyo maneno tumefikisha wapi? Sababu anataka hiyo pesa.
Asi mngojee tusuluhishe hata nyinyi.
Tunangojea saa ngapi?
Mnataka mtanikata pesa?
Tunangojea nini?
Solution ni pesa.
Mnataka nitoe wapi? Si mungojee.
Hata unaweza
Juu mimi hata maneno ya gari sijui.
Hatungoje. Hatungojei, hatungojei.
kijana anaweza uza liver bado she is young, auze liver, auze kidney.
Tafadhali. Endeni mtafute chenye mtauza.
Enda uza kidney utulete pesa zetu, hatutaki ujinga.
Mlete hiyo pesa.
Lakini sasa wewe ulikuwa ume accept ya kuoe.
Si ndio nilikuwa nimempenda, sasa niko heartbroken, bado anarudia pepe mama wake na nilikuwa in love already. Alafu tume lose pesa.
Tumerudiana naye, unasema narudiana naye, tumerudiana.
Si ulikupelekea gari jana?
Nilimpelekea, si wewe ulirudi kila kitu.
It's a red flag. Hata tukiona sahi na wewe kesho utaenda tena kwa huo madam.
Kwanza mmeuza shamba. Unaoa msichana wangu uende ukamjengea wapi?
Nitaenda kuishi wapi? Niende niteseke mama.
Place ya kuishi sikusumbue.
Mimi siwezi enda
Wewe ile kitu iko wewe
Unaenda kumjengea wapi?
kuteseka.
ndio uliharibu kila kitu.
Kwanza dada amekataa, amesema mtu mwenye hawezi jisaidia kwa maisha anauza shamba badala ya kujielevate.
So mimi sijarudiana na yeye.
Sahii anataka kujitafutia poverty tena.
Wewe mwenyewe unapewa pesa uende ufanye biashara, unaenda kununua gari.
Mimi niende niteseke na wewe.
Wewe utawezana na msichana wangu ama unaenda kumtesa huko?
Unajua mama, kuna sababu nilikuwa napiga hata mimi, unaona?
Ni mateso mama, naenda kupata.
Hesabu gani hiyo vitu ambavyo tuelewe?
Ule ako na mtoto wangu nataka nirudiane na yeye nipate mtoto. Yeah.
Ndio utese msichana wangu.
Kwani ulisikia mimi sina watoto? Kwani ulikuwa umesikia mimi sina watoto?
Sasa gari ulikuwa umenunulia Lilian ama ulikuwa umenunulia huyu?
Mama, nilikuwa nimenunua gari ni surprise Lilian nionekana tutarudiana na huyu.
Mama ni kama
Alikwambia anaweza kukurudia?
So
anasema mimi sina watoto.
Aki muache kutesa msichana wangu.
Lilian alikwambia anaweza kukurudia?
Tafadhali.
Ananiona ni kama mimi siwezi kuwa na
mimi nilikuwa naona tu nikaa
Na wewe komaa, unanichokesha, nasikia unanichokesha bana.
watoto.
Sasa hii ni mambo gani?
Mwache aki, muache kutesa msichana wangu.
Mtupeni pesa zetu.
Kwanza sasa nataka hiyo pesa.
Na hiyo gari iko wapi?
Hiyo gari hata ilivutwa jana. Vile nilitoka huko.
Wee! Hii ni maneno gani jameni? Gari iko wapi?
Mama, tupe pesa. Huyu madam anadanganya, mtupe pesa zetu, tunaenda tu,
Aki nyinyi mtupatie pesa yetu.
Gari hauna, pesa hauna.
mtupe pesa.
Sasa tutafanya nini?
Mtupe pesa.
Gari ikafurutwa.
Sasa nyinyi mnataka nifanye nini?
Hata mimi sasa nitafanya nini?
Anadanganya huyu, anadanganya na mama yake pia anadanganya.
Hebu mniambie nitafanya nini?
Hebu ongea na kijana wako muone mahali mtatoa pesa yetu.
Cheki mam, tunaweza endelea tu na hiyo story ya harusi basi.
Hebu mchukue muende mkae na yeye, mimi nimechoka.
Simtaki.
Eti harusi.
Simtaki.
Kwani wewe ulikuwa unakumbuka nini jana ukinunulia mwanamke mwingine gari?
Hata hiyo harusi sitaki.
Eti harusi.
Ni mambo gani hiyo?
Dad is mad at you. Hawezi taka maneno yako.
No, si wewe ndio ulinipenda, si dada yako. So
Unapenda nani? Jana si ulikuwa umeenda kupenda baby mama wako. Unapenda nani?
Kwani na wewe unapenda wanawake wangapi?
Unadhani
Uko kwa Lilian, uko kwa Lorini, sijui anaitwa nani? Utamaliza wanawake wote huku? Ai, hapana.
Sasa gari wewe hujui mambo ya gari.
Mimi sina habari, sijui mambo ya. Kama si huyu singejua.
Sasa kama mlipewa pesa mbona mtena mlienda kuuza shamba?
Tulikuwa na issues zingine tu hapo. Ndio tuliuza.
na si mungekuwa tu open. Si mungesema tu mnataka kufungua biashara na hizo pesa kuliko kudanganya.
Sasa hatungewaambia kila kitu.
Mbona msiseme unaficha nini?
Hatungewaambia kila kitu juu tulikuwa tunataka do.
Na tulikuwa tunakwenda kuwa family.
Mngekuwa open tujue tukiwapea pesa yetu mtatulipa aje.
Tulikuwa tunaenda kuwa family. Mimi nilikuwa wife to be. Sasa unaficha aje in-laws zako sasa shida zenye uko nazo? Labda hata ungepewa for free, but now dad is mad at you people. Mtupe pesa zetu tuende.
Pesa mtatoa wapi sasa?
Tutauza hiyo gari ya Ken.
gari hakuna.
Gari si amesema ilifurutwa.
Ikafurutwa na nani?
Nani alifuruta?
Gari ilikuwa na kesi zake. Unajua hiyo gari nilinunua kwa vijana wengine hapo mtaa.
Mom, siwaambia watu dada hawezi pembeleza.
Kwanza ulinunua pesa ngapi?
Mwambie dada hawezi pembeleza watu.
Mnajua hata saa hii mzee wangu anapiga simu kuulizia venye mtapata hiyo pesa.
It's either wewe uende uuze kidney utupe pesa zetu. Hakuna, hatuwezi waste time. Hebu uza kidney wewe utupe pesa. Hatuwezi kungojea.
Hata kama ni kidney mtauza itabidi muuze.
Hiyo kidney inauzwa wapi? Mnasema iuzwe.
Mtaenda kutafuta kule mtauza.
Kijana atafute, kijana anajua si sahi.
Hapana, mambo ya kidney achaneni nayo. Hiyo nayo achaneni nayo.
Ah, sisi hatutaki kujua kwenye mnatoa pesa. Tunataka tu pesa.
Huyu ni rafiki.
Hivyo.
Umesema huyu ni rafiki yako?
Sasa atafanya nini?
Ni rafiki lakini mali imefikia sasa naona urafiki imeisha.
Atafanya nini na sasa anaishi kwa maploti, ana shamba, ashauza shamba.
Mnataka nifukuzwe na mzee.
Hatujauza yote, bado tuko na shamba.
Mungekuwa at least na shamba hata ningewakumbalisha.
Hapana.
Hiyo kidogo msichana wangu mngeenda mjengee hapo.
Hata ikikuwa hakuna ingine ya kuuza, hatuwezi uza tena.
Saa hii mtampeleka wapi?
So ni nyinyi mngojee tusuluhishe maneno.
Mbona tungoje?
Tutangoja mpaka lini?
Mbona tungoje tukuje tuingie kwa shida zenu, mpake kwa shida zenu, mtutafutie pesa zetu.
Tunangoja mpaka lini?
Sasa Ken, hii ni maneno gani naye?
Bro, unaleta shida bana.
Huyu ulikuwa umemwambia unamuoa?
Tulikuwa tumefikishana alikuwa aolewe.
Alikuwa olewe.
We,
Sasa si mpe time atawatafutia.
Huyu mtu hata mam, huyu mtu hakuwa ananipenda, alini accept sababu za pesa za dadi yangu.
Sasa aliona pesa.
Tumekujua, tumekushika we mwizi.
Sasa unaweza nidanganya twende tuchukue pesa. Nikifikiria unafanya biashara, wanaanza biashara ujijenge, unaenda kununua gari.
Sasa hiyo ndio maombi yenye tunaomba
Gari yenyewe haiko.
ya kudanganya wengine, kuwakon. Surely.
Hata tutakusema
Wewe wacha kuleta
Na vile
kwa
maneno ya
ulikuanga mama
kanisa.
maombi hapa.
mzuri, hata nakushangaa.
Wacha kuleta maneno ya maombi hapa wewe.
Hata kwaya utatolewa, we ni mkora tu.
Wewe hata unafaa utolewa hata kwaya.
Hata nyinyi mtatolewa
Utatolewa.
Hatuwezi tolewa.
nikitoka.
Utatoka tu, tutaona nani ndo anasema kweli.
Aje.
Na mimi ndio nawachomea kwa hiyo kanisa.
Enda uchome, bora ulete pesa.
Utuchome na wewe kwanza ni con.
Bora ulete pesa zetu.
Mimi sijakoni mtu.
Umetukon ngiri 300.
Mnipe muda, mnipe muda.
Tunakupea muda gani?
Nipeni muda nisuluhishe hii maneno kwanza.
Dada hataki hiyo maneno. Dada amesema
Uende uongee na kijana wako kabla hii wiki iishe. Utuambie vile utapata pesa yetu. La sivyo hiyo shamba yenye imebaki tunakuja kuuza tupate pesa yetu.
isipotosha, najua dila wa kidney, utajua sisi ndo ni kina nani.
Yaani unataka nikupe? Unataka kuniua na pressure?
Si hivyo, si hivyo.
Bro, unaleta stress kwa familia bana.
Sasa si hivyo ni nini? Ai.
Unajua huyu dem ndiye aliharibu kila kitu.
Aliharibu aje na ulikuwa na surprise Lilian.
Unajua no.
Ningejua nazaa mtoto kama huyu ningetoa tu hiyo mimba.
Afadhali wheelbarrow, Umeona?
Ningetoa hiyo mimba.
Afadhali hata posho.
Wewe na wewe una msimamo. Uko huko, uko huku. Hey, mambo gani hiyo?
Hatujamaliza maneno ya Lilian, uko kwa mwingine. Ni nini unaonanga kwa hao wasichana?
Ama juu uliona akona kakitu kwa.
Ndio hivyo.
Anajaribu uongeleshe huyu kijana wako.
Ndio hivyo, ndio hivyo alikuwa ameona pesa za babangu na mamangu.
Ajaribu kukua na adabu.
Huyo alikuwa ananipenda kweli? Kama alikuwa ananipenda mbona afuatane na baby mama? Kwa ananipenda.
Yaani mnauza shamba tena mnaenda mnapewa tena pesa nyingine na muongei.
Hata nimechoka.
Yeah? Na muongei.
Huyu kijana wako atakuua tu.
Yeah?
Mimi nimechoka.
Bro, sasa tutafanya aje?
Ndio hapa mambo ya gari hatuwezi angalia juu gari yenyewe haiko. Hiyo ni kitu nitawashu.
Hey, kwani haiko ilienda wapi? Ilienda wapi na jana ulikuwa nayo, ulikuwa unataka kusurprise ama ushapeana kwa huyo madam?
Madam si alikataa.
Ushampea? Labda alienda kumpea baadaye, ulimpea? Gari kwa aseme gari iko wapi? Sema tu gari ilienda wapi?
Yaani hiyo gari ulinunua pesa ngapi?
Hiyo pesa yote ulinipea nilipeana huko.
Huyu kijana wako hata atakaa ni mlevi tu. Ni kama alienda akalewa hiyo pesa. Hata mpaka gari.
Ulipeana yote. Sasa gari ulinunua ama uliekelea deposit?
Gari tulibuy, hiyo gari ilikuja in a such a way, mimi niliuziwa in a cheap price.
Ngapi?
Cause ni vijana walikaa na gari, wakanipea, wakaniambia sikia, wakaniambia logbook wataniletea the following day, unaona?
Uko na logbook?
Naona mama, ulikuwa unataka niolewe na mtu ana akili, mtu mrefu akili yake ya chawa.
Hata logbook yenyewe hauna. Huyu haki hana akili kabisa. Kabisa.
Una akili.
Sasa bro. But sasa usiende kumchomea church.
Ha, nini?
Lazima nimchomee.
Watupe pesa, utachangiwa kwa kanisa kama wanakupenda, kama upendi
Ile siku yenye atanilipa pesa yangu yote
Yeah?
utafukuzwa.
ndio nitatulia. Mi siwezi kutulia kwa saa hii.
Sasa nayo sina pesa, itabidi mungoje.
Hakuna cha kungojea.
Muende mutafute hata kama ni logbook yako kagari hiyo deposit mlipeana.
Mama, umesema how many weeks?
Sasa gari yenyewe iko wapi?
Wiki moja.
Endeni mutafute.
Mama, umesema wiki moja.
Wiki moja.
Akikosa unakidnapiwa kidney inaenda, unatulipa.
Hivyo.
Huwezi to waste your time. You cannot waste my heart and waste our money. You're very stupid.
Sasa mimi nitafanya aje? Eh?
Hii hata hiki kimtu.
Hii huyu hata ni wa nini huyu?
Msimchape, msimpige.
Unajua roho yangu,
Msimpige.
Wewe nawe.
Wachaneni na yeye, wachaneni na yeye.
Wewe nawe na huyu kijana wako mwenye mnakoni watu.
Mtulie, mtulie, mtulie.
my heart is hurting.
Hatuwezi tulia.
Sasa mnataka niwatolee wapi
Sasa
Mtu ameni
pesa?
unataka kuniulia msichana wangu na pressure.
Na juu sina. Itabidi mngoje.
Umelea kijana wako venye unataka, alafu sasa mimi msichana wangu ona venye ako vizuri.
Hakuna mzazi ulea mtoto wake vibaya.
Huu wako umelea aje?
Hakuna, hakuna.
Mnaenda kukonikoni watu.
Hata wako hujui vile yako.
Nyinyi hata mnafaa mfungwe.
Tufunge basi kama uko na jela yako. Tufunge.
Ngojea.
Ndawafunga.
Mom, call dad.
Acha ndadi akuje.
Call dad.
Muone.
Anafunganga watu wako na jela. Tupelekeni.
Tutawapeleka.
Bro, sasa hata huwezi apologize.
Sasa nita apologize aje?
Ana apologize aje na anipendi hata. Wewe anapenda pesa ya babangu. Unangojea hata dad can waste his money aone umerot in sale.
Ndio hiyo.
Ata waste pesa zake. Unadhani sisi ni wachochole?
Utatambua sisi ni kina nani.
Sawa tu, haina shida.
Utatambua vizuri sana.
Yaani bro unauza shamba alafu unakuja kufanya starehe. Bro, si hata
Hey, mi Ken amenimess.
ungejipanga na hiyo pesa. Eh?
Jua mimi sina maneno ya kuongea juu dem aliniharibia.
Ona hata anacheka.
Sawa.
Eh?
Acheka acheka nini?
Ni kama mwenda simu ama
Sijui msichana
Wewe uko
amerukwa na
wako anakaa ni kama
sawa?
akili.
Mm?
msichana wako anakaa ni kama kichwa yake ni mbaya cause
Apelekwe Mathare, apelekwe Mathare aangaliwe.
Ah, msichana wangu anakaa kichwa yake ni mbaya.
anakuja kufightia mimi, yeye hakuna mahali nilimwambia nampenda.
Wewe sasa.
Oh.
Na pesa zetu.
Huyo hapo wewe kuambia anakupenda.
Harusi.
No, wacha nikwambie.
Harusi ashaniproposia. Wacha tutakuletea mapicha.
Kukupropose
Sasa na wewe
Ashaniproposia.
haimaanishi mimi nakupenda, sawa?
utakubali huko unajua ako na kesi.
Hapana, aliniambia but sasa si hiyo kesi ilikuwa alikuwa anaenda kuirap hiyo maneno yote, si eti
Alijua vizuri, sasa alijua huyu dem kwa kichwa yake si.
Eh.
arudiane na pipi yake.
Hiyo maneno iko pending hata ijaisha.
Mm.
Hii sasa ni maneno ingine.
Mm.
Lakini si hata wewe ulikuwa umenipenda ukasema eti mimi I'm disciplined, si kama ule mama mwenye alitoka.
Lakini mngengoja kwanza tumalize.
Ona sasa mama wote ni wakora.
Ah, ni wakora tu.
Kila kitu inaenda tu pole pole.
Wote nyinyi ni wakora, nyinyi wote ni wakora. Ngojea dada afike sasa. Hata hiyo pesa zetu sasa lazima mulipe in one week time.
Hiyo wiki moja nimewapatia.
Mm.
Nataka kuona hiyo pesa mmerudisha.
Wote ni wakora na mama yake. Ulisaa tu kitu kama wewe.
Huoni hata huyu mama anatetea kijana wake.
Alisaa tu kitu kama yeye.
Ungemwachilia.
Eh, achilia yeye atunzwe na ulimwengu.
Hakuna mama uzaa vibaya.
Lakini kama hujatunza si anatunzwa na ulimwengu.
Unajua Lilian, hakuna haja.
Mnafanana na mtoto wako. Nyinyi wote hamna adabu, hamna akili, ndio maana hata mko na
Wewe wacha
Sasa
mashida.
kutusi watu wazima.
ni mlikuwa na akili.
Mko na mashida na itaisha. Bado zinakuja tu mingi.
Sasa wewe Msafiri, hata ukiangalia huyu demu wewe unaweza kaa naye kama natusi mamangu mbele yangu.
Aja ama mtu siku ile.
Nasikia ati hana heshima, hana adabu.
Nikuwe na heshima gani kama ulikuwa unaniheshimu wewe jana? Uliniheshimu wakati uli
Hii kinyangarika nayo ulitoana nayo wapi? Iko na mdomo hivi.
Msichana wangu naye ndio unaita kinyangarika.
Si uangaliange vizuri watu kwanza.
Wakati mlikuja kumtafuta hamkujua ni kinyangarika.
Alikuwa anataka pesa za babangu, pesa zetu.
Hey. Sasa hii mkishachukua pesa mmekula yote mmemaliza, amekuwa kinyangarika.
Hiyo pesa kuna mahali tuliandikana na nyinyi.
Eh.
Wapi?
Eh, wacha
Tena umewaruka.
Wapi?
nda niliwatumia kwa M-Pesa.
Vile mnakuja juu nawaambia
Mama,
Hata nilituma
mtulia mtulii.
tuko na CCTV.
na simu.
CCTV hiyo hata
We have CCTVs.
Si nilikuwekea nusu
sijui mimi.
CCTV tuko nayo.
kwa simu.
Na ya bank na transaction ya bank tuko nayo.
Hakuna evidence.
Iko transaction ya bank to M-Pesa.
Iko.
Tumai.
M-Pesa.
Yeah.
Yes.
Unajuaje Msafiri, ile kitu iko
Kwani mmeruka? Kwani unawaruka tena?
Anatoroka wako na mdomo.
cheki.
Hata wakiwa kwetu hapo sitting room wakipiga magoti, huu
Mm.
Vile waliingia tu.
mama na huyu ana baadaye anafanya eti oh, tuombe, eti tuombe,
Ati tuko na evidence.
Mm.
eti we are family friends. Oh, kesho church naenda kutoa eti Mungu amenisaidia through our family friends.
Hiyo pesa yenu hata hakuna mahali tuliandikana.
Hata church wala ile
Naweza
Kuandikana hata kama hatukuandikana kuna nini ya M-Pesa venye
siku ulienda kutoa nini church eti
Ni nini hamtaki
tulituma.
tumewasaidia.
kusikia? Ni nini hamtaki kusikia nyinyi?
Hatuwezi kusikia nini?
Sikia.
Wewe unataka kuruka.
Mi mambo ya gari sikuwa najua, nimejulia hapa, lakini hamtaki kusikia.
Na pesa unataka, mbona nataka
Mnataka nifanye
Lakini vile
kuruka pesa?
nini?
tuliwapatia pesa mkaenda nayo, si ulijua?
Mbona nataka kuruka pesa?
Mnataka nikaibe?
Ulijua ama hukujua?
Tuende uipe bado. Bora utulipe.
As long as tulikupatia ukaenda nayo, unajua.
Mm. Sawa. So hiyo pesa bro umesema aje?
Unajua hawa kama tu si wote tulikuwa na shida.
Mm. Mm.
Hii mambo ya pesa yao ikikam. Kwa sababu ukifuatilia vizuri unaona walipeana hiyo pesa ndio nikuja kwao.
Mm. Mm.
Hakuna mahali waliandikishana madhe pesa itarudishwa.
But sasa unajua walikusaidia in a way juu unakuja kuoa huyu.
Unasikia? So no, walinisaidia ndio nioe huyu, si ndio?
Sasa umenioa, umenioa, umenioa.
First of all, nani amereject mambo ya marriage?
Sija. Unataka kunioa alafu unikuwe second wife tena, si first wife wako ulikuwa una divorce.
Wewe ukiambiwa nilikuwa na baby mama, si ulikubali?
But sasa ikukuwa mrudiane, ilikuwa ni ikuwe ni
Once niko na baby
Ulikuwa umewachana na yeye.
mimi na
mama, that's me na kuna mtoto wangu, hata nikikuwa bado nitaenda kwa ule mtoto.
ulikuwa mko parent, mlikuwa tu mna co-parent. Hata ukienda uliniambia eti unaenda kuongelelea mambo ya co-parenting, au kuniambia unaenda
Eh.
Exactly what you are trying to say.
Unaenda kurudiana na yeye.
hukusema unaenda kusurprise na gari.
Tuna co-parent, how will I co-parent with her? Yet hakuwa anataka hata nikimkaribia. So nilikuwa nampropose at least tukae karibu. Wewe ukakuja na kelele zako.
Anadanganya, mimi sikutaki tena, turudishie tu pesa.
Bas, juu nitaki, wewe ndio umekataa. So hii ni kama hii mambo ya do.
Hapana.
Unajua hata mkianza kutaja taja do hapa, sioni mahali
Pesa ni zetu.
Mm.
mnarutisha nayo mambo ya do, sawa?
Wewe unataka warudiane na Lilian?
Ngojea. Hiyo kidney itaenda. Ngojea. Ngojea.
Unataka warudiane
Sitaki warudiane.
na Lilian?
Lilian, a.
Mm. Wewe unataka kurudiana na Lilian?
Yeah.
Mm?
Mimi nataka nirudiane na Lilian.
Kama hataki, si hakutaki.
Unaona mama anadanganya. Anipendi huyu, alikuwa anapenda pesa ya babangu.
Sasa wewe unataka kurudiana
Mm.
Lilian, imagine.
na baby mama wako. Msichana wangu ndio usha waste time.
Mm.
Ken na wewe
Pesa yangu
Nimemwestia time before.
ungeongea. Ken ungeongea na huyu At least tuone kama watatuliza hiyo story ya do kwanza.
No, unajua huyu msichana anaongea vibaya.
Hata kama anaongea vibaya, anaongea vibaya sababu ya ile uchungu yenye ako nayo.
Cause kama ni uchungu mama, wewe pia unge understand, unaona?
Umemharibia time yake, ukamdanganya utamuoa.
Wewe pia unge understand hii situation ya mimi ile kitu nilienda kufanya pale, nilikwambia nataka kurudia naye ama
Ni understand saa ngapi?
Mom, kuna kitu ya kuongea hapa?
nilikwambia najaribu?
We are wasting time. We are supposed to catch flight.
Simpige. We.
We are supposed to catch flight with mom. Mnatuwestia time hapa. Si hatutaki kusikia tena hizo stories zenu. Askari saa hii twende mom.
Unaona zile drama mimi
Twende.
Twende.
unaniletea hapa. Unaona zile drama unaniletea hapa?
Eh, bro, umeumia bro.
Hizi takataka unaendanga kuokota wapi?
Ha?
Ah.
Sasa mama, wewe ndio ulienda kuorganize na hii familia ndio wakupe do.
Nasikia unanibo. Tuliorganize yes, lakini maneno ya kwenda kununua gari ilitoka wapi?
Mimi sikuwa najua kama kwa hiyo maeneo.
Unajua Ken unanichokesha mimi.
Si hivyo, mimi sikuwa najua kwa hiyo maeneo.
Sasa utanisumbua tangu ukiwa mdogo. Sasa hii we ni mzee bado unanisumbua. Ah.